Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema Mungu anakukutanisha na mpenzi sahihi wa ndoa ukiona haya mambo sita. Ukiona haya sita au ishara hizi sita, basi jua Mungu anakukutanisha na mtu sahihi. Wengi tunahitaji tuingie kwenye ndoa za baraka tukiongozwa na Mungu, lakini wengi hatupati yale matokeo kwa sababu aidha ya kukosa uvumilivu au ya kutomuuliza Mungu, lakini pia ya kutoongozwa naye au kupuuza ile sauti yake anapotamka na anaposema nasi. Sasa haya sita yaone, yaangalie, yatafakari, yajue na yafanyie kazi. Cha kwanza utakachokiona kama Mungu amemleta mtu sahihi kwenye maisha yako ni amani na utulivu wa kimungu unaoona ndani ya mtu huyo na ukiwa naye. Amani na utulivu na huruma ya Mungu ndani ya huyo mtu. Lakini cha pili, unazingatia yote kanuni ya uchumba na nyote mnazingatia kutozini kabla ya ndoa, na yeye pia anakubali kutochepuka wala kutonungunika wala kutolazimisha wala kutochukiana. Kwa hiyo unakuwepo upendo wa dhati, lakini pia ukiheshimu mipaka na ukiheshimu imani ya mtu. Lakini tatu, unashangaa mnaongozwa na Roho Mtakatifu na anaonesha ishara mbalimbali juu ya mtu yule, anakuonesha kupitia ishara za mwili, ishara za mazingira, ishara za ndoto, maono na hali mbalimbali, muda mwingine hata unabii, lakini kama ni nabii wa kweli. Lakini nne, unaona kuna muunganiko wa kihatima kwamba kila ambacho wewe unakifanya mwanaume na yule mwanamke anayeletwa, ina maana ni kuja kutimiza lile kusudi. Kwa mfano tukiangalia Adam, Mungu alisema nikaona sina mtu, ana mtu wa kufanana naye na atakayemsaidia, akamuumbia msaidizi ambaye ni Adam, ni Hawa, akamchomoa ubavu wake akautengeneza akawa mwanamke. Kwa hiyo unakuta kuna muunganiko wa kihatima au ya kwa vile vitu mnavyovifanya. Lakini tano, unashangaa unathibitishiwa na Roho Mtakatifu kupitia maombi. Unaweza kuona ishara mbalimbali kupitia maombi. Lakini pia mwisho kabisa unakuta muda wa Mungu kwako ni sahihi, na ina maana yeye yuko tayari kuolewa na uko tayari kuoa. Kuna wengi leo wanafika muda wa kuoa, lakini anakwambia kwamba mchumba wake alimwambia kwamba nisubiri mpaka nikimaliza masomo, au mwanaume anamwambia mwanamke, au mwanamke anamwambia. Hayo yote ni uongo asilimia kubwa, kwa sababu mwanadamu anaweza kubadilika, lakini pia na huko anakokwenda majira yanabadilika. Anaweza kumuona mtu mwingine wa tofauti, na muda mwingine anaweza kukuweka pending ili awe anapata access ya tendo, alafu majira yatakapofika utashangaa anaanza kubadilika, kukata mawasiliano, kukupuuza, kukudharau, na hapo ndipo utakuwa mwisho wa mahusiano yako na kupata furaha kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipoweza kuzingatia kanuni ya kujua, kutambua, kuelewa na kusoma alama za nyakati kwenye maisha yako, kila siku utakuwa ni mhanga mkubwa wa maisha ya mahusiano. Sasa haya ninayokufundisha yaelewe, yajue, yafahamu, yafanyie kazi, na utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.